Wasanii. Tuzungumzie rekodi ambayo umeset kwenye Amapiano yako kupitia Mapopo. Iko vipi na unaweza ukaizungumziaje?
Mimi namshukuru Mungu kwa kweli, ni upendeleo tu. Sio kwamba mimi mkali kuliko wengine, lakini upendeleo ukikujia basi haina budi kusema alhamdulillah. Namshukuru Mungu kwa hilo, lakini kiukweli Mapopo ni nyimbo kali. It's the best among the best Amapiano song from Eastern Central Africa. It's the number one. Imeendelea kuprove katika tangu ilipotoka, imetoka December na leo tuko wapi, tunaenda mwezi wa ngapi, but the song is still on top and still peaking everywhere. Sio kwa ajili yangu, sio kwa sababu ya media, but it's people's choice. Kwa hiyo watu wanapenda na watu wanapopenda wanapewa. When there's a demand, kuna supply. So mimi na timu yangu tumeona isiishie tu hapo, kwa sababu plan ilikuwa sio kuwa na hiyo Mapopo. We wanted to do a lot of Amapiano songs and then we decided to come up with an EP. EP maana yake extended playlist. So tumefanya hii mwendelezo wa Mapopo na nyimbo zingine tatu extra. So kuna nyimbo nne ndani ya EP hii, ambao kuna nyimbo ya kwanza Siri featuring Leon Lee from South Africa, Johannesburg, the Mandakiwa guy, and then Lonifo, Nifoni, and then the guy who produced the whole EP, including the Mapopo hit song. So yeye ndo producer wa Mapopo hit song, nimemshirikisha katika hii EP. Najua watu wengi walikuwa wanataka kusema, wanataka kujua, "Ah, huyu jamaa mbona kaandikwa hapa featuring Nifoni, mbona tumsikii nani? Au kuna mwingine hapa, au sauti ya huyo?" Hapana, zile sauti ni mimi, lakini yeye alihusika kwenye kufanya arrangement na kufanya production. Na lakini kwa sababu tulikuwa tuna team up pamoja, tukaona ni vema watu waanze kuwa familia na jina lake, kwa sababu yeye iko behind even hiyo huo utukufu wa hiyo ngoma. Kwa hiyo kuna nyimbo ingine inaitwa Kaserereka featuring my guy from Belgium, amazing sax player Nuri Begja, and then I have another song called ndani ya hiyo EP inaitwa Nukia, inanukia. Nukia niko peke yangu, Mapopo niko peke yangu, so nyimbo mbili ndio ziko na collabos kubwa, mmoja wa Belgium, mmoja wa South Africa, wawili wa South Africa. So kuna collabos tatu pale, lakini ndani ya nyimbo mbili katika nyimbo nne katika EP. Yeah, so zaidi zaidi nisiseme zaidi, ila ni wakati watu wa test sasa. Siri ni ngoma kali sana, Kaserereka, na zote zina maadhi tofauti, ni Amapiano, lakini ukisikia sio kama zote zinafanana, zimebadilika. Kuna nyingine unaweza ukawa unasikiliza for like unasikiliza unataka kulala, na zingine ndo Mapopo, unajua. So nimejaribu kuweka different tempo za katika hizo ngoma, mimi pamoja na huu producer wangu tukishirikiana kama composer na writer, na yeye kama producer, na tukaweza hatimaye kupata hichi kitu tulicho nacho leo. Na hii pia inapatikana katika kila music digital platforms, yani naongelea kama una Spotify, kama una Deezer, kama una Audiomack, na depend unatumia nini, lakini chochote ambacho unatumia we andika tu Damiansoul, Damian Soul Music, and then you're gonna get all the info at once. Mpaka YouTube unaweza ukapata ngoma zote. Yeah.
Umezungumzia production imehusisha watu karibia asilimia zaidi ya 90 nje ya Tanzania. Watayarishaji wa muziki kutoka Tanzania pamoja na wasanii, kwa nini ukuona kama wana fit pia kwenye project hii?
Of course niseme shout out kwake Dobe Pro is my brother, my younger brothers, and he's an amazing producer, singer, songwriter. But huyu kijana aliweza kusacrifice muda wake, so special thanks kwake kwa sababu amesacrifice muda wake na kucapture vocals zangu. I did the vocals here, mi nimefanya sauti zangu hapa, but then nilisend project file yote kwa wa South Africa wenyewe wenye huo, so akafanya mixing, mastering. Unaweza ukaona si gani tumeweza kuchanganya rangi, lakini sio kwamba kila kitu amefanya, lakini huku pia timu ya huku imefanya nafasi yake pia ili ku yeah.
Kuna Harmonize amefanya hizo kazi pia aina ya muziki huo, lakini pia yeye anajiita lecture. Kuna Wewe pia tunakuita King na vitu kama hivyo kwenye mziki huu wa Amapiano. Labda ngoma zingine ambazo za aina hiyo ya muziki ambayo umeifanya sasa hivi ambayo iko kwenye trend pia kutoka Tanzania, nini mtazamo wako? Kuna wasanii wengine wame comment kwamba hii ndio ngoma bora ya kwako, Mapopo na vitu kama hivyo. Vipi kuhusiana na wewe kwenye ngoma zingine ulizozisikia za Amapiano kutoka Bongo?
Hakuna ngoma kama Mapopo bro, honestly speaking. Siongei kwa sababu ya kujivunia au kujisifu. Mungu kanipa kipaji kikubwa sana. Imekuwa kwa muda sana, kuna watu wamekuwa wabishi wabishi kukataa. Saizi hata wakikataa haina nguvu. Kashaongea Master J, sio Wonder Incredible. Kishaongea Joh Makini, kishaongea Fid Q, kishaongea P-Funk, kishaongea, wameshaongea kwa miaka tofauti tofauti, miaka nenda rudi. Kuna watu walikuwa tu wabishi, but now hiyo ni proof kwamba hichi ni kipaji. Kipaji ni zawadi Mungu kampa. Nimepewa hiyo zawadi. Huo utunzi uliotumika sio akili ya kawaida. That's God engineering. Akili iliyotumika kutengeneza hizo lines ni rahisi sana. Asalamu alaikum, salam. Natuma zangu salam, zikufikie salam. Kutoka Dar es Salaam. It's simple. Hata mtoto anaweza. Kwa hiyo tayari ni God engineering, kwa sababu rahisi ndio sio rahisi. Yaani rahisi inaonekana kama rahisi, lakini ndio rahisi ya kipresidential. Unajua aliongea Joh Makini, kuna rahisi na rais. Kwa hiyo inaonekana kama rahisi lakini ni rais. Yaani kama presidential thing. Yeah, so yeah.
Kwenye fashion pia umekuwa mkali, yani muonekano wake.
Mimi mkali kitambo bro, ulikuwa unjui tu. Wauliza wananijua. Nimekuja kwenye industry nilikuwa nimekaa hivi, napenda tu kujifunza pia. Nilikuwa kwa muda mrefu najifunza, mpaka sasa hivi najifunza, lakini nimeamua tu kuswitch kwamba okay, now I think this is the right time for me to go that direction, kutokana na mzigo niliokuwa nao na nataka kuwapa watu gani na wapi napotaka kwenda. So sikuwa nataka tena kujificha katika lile mbawa fulani. Yeah.
So kwa nini kwenye issues za fashion shows na nini hauonekani sana huko afu mkali?
Sina pressure, mimi sina kiherehere wala sina pressure. Mtaziona tu vitu vikubwa vinakuja. Yeah.
Sometimes na imani huwa unakutana na comments ambazo ni mbaya kuhusiana na muonekano wako, kwa maana ya watu wanakuja na mtazamo hasi na vitu kama hivyo. Ushakutana nazo hizo?
Nyingi tu.
Na nini mtazamo wako?
I don't care because I'm not the person that they wananiambia. Kwa nini nikasirike? Mtu akikwambia wewe shoga na sio shoga, unajisikiaje? Sasa fresh, unakula zako matikiti, maji mengi, unaenda kupiga miluzi, unalala. Lakini kwa nini kuume? Kwa nini mtu akwambie we mbwa afu inakukasirisha? Kwa nini inakukasirisha? Alishaongea ya mambo Fid Q katika baadhi ya ngoma yake. Unaelewa? So wewe hapo unapoambiwa au mimi napoambiwa mtu anavyonia attack kwenye mitandao ya kijamii, kwanza wewe mtu ni coward kwa sababu katumia mtandao, angetakiwa kunitafuta au kokote. And most of those people, nimekuja kugundua watu wengi wanaouaua watu kwenye mitandao ni watu wanaowapenda watu. So wanashindwa kuelezea feelings zao za mapenzi yao, kwa wanaamua kuwa ma haters kwa sababu hawezi kukufikia, hawezi, kwa sababu kuna kutanaga na mtu mwingine alikuja kwangu akaitamsha, "Hey bro, I say nakupenda bro, I love your music man, but you know maybe you don't know, lakini mimi ndio ule mtu mmoja ambaye nilishai kukudiss na kuna lakini kwa sababu ya kupenda." I understand that. So now I'm grown, sio tena mtoto tena, mimi ni mtu mzima, kwa hiyo naelewa kwa sehemu, sio kila kitu ya.
Tunajua una mtoto na nini, tutarajie kuona mtoto mwingine?
Haya ni majaliwa. Kwani lazima kuwa na kiwanda cha watoto hapa duniani? Hata
Tutazaa ili tujaze dunia.
hapana.
Maandiko haya.
Tunajaza dunia. Mimi nikiongeza haba na haba hujaza kibaba. Mimi natoa moja, natoa moja, moja na kwa ngapi? Tatu. Zikiwa 10. Sasa. Yeah.
So South Africa tujaona ukienda kupush mziki wako na nini, kwa maana ya tour na vitu kama hivyo. Una mpango huo na umefanya kazi na watu kutokea huko na mziki huu unatokea kule pia?
Ndio maana naona ni nafasi na fursa ya kiupendeleo sasa hivi kuongelea mambo. EP imetoka, nimefanya na wasanii wakubwa. These are A-list artists. Hawa ni wasanii wana nyimbo zinazokimbiza huko. Na kwa kuwamegea tu promoter au manager wa wasanii ndio huyo huyo manager anayefanya kazi, ndio manager wa AKA, wa Vocalists na Wasanii wengine top A-list South Africa, ni mtu maarufu sana na ana heshima kubwa. Kwa hiyo wao tuliingia partnership katika EP, na ndio maana nimesisitiza sana ndugu zangu wa Tanzania, maana Watanzania wanapenda vitokee huko ndo vije kwao. No, tuchangamkie mchongo. Damian Soul ni kijana wenu, mtoto hapa hapa, mwana Dar es Salaam tena kabisa. So mwana Dar es Salaam huyu anawakilisha nchi katika sanaa hii ya mziki. Kwa hiyo tuungane naye katika kumsupport zaidi katika hii EP. Kwa hiyo muungane na mimi please, tafadhali kusupport EP yangu, kwa sababu tayari kule South Africa inafanyiwa kazi kubwa sana. Kuna kitu nimerepost juzi Trace. Kwa hiyo mimi singeenda, mi Trace, uliwahi kuniona Trace wapi? Sasa kwa nini niko Trace leo? Kwa sababu wale jamaa pia wana push, tuna partnership. Kwa hiyo wana push kule na sisi tuna push huku, mimi na timu yangu ya Slide Visual, Max Carter na wengine wote ambao wako behind us, so tuna push huku, lakini kubwa na la msingi ni kwamba mpango ni mkubwa, sio wa Afrika na South Africa tu, ni twenda Afrika dunia nzima. Nishasema kwenye mapopo, Afrika dunia nzima, eh. Sikiliza kinanda. I am the kinanda, I am the piano, because my voice watu wengi wameifananisha na chombo fulani, like, oh, you man, you sounds like a piano, you sounds like a violin, sounds like something something something. So mimi nikasema sikiliza kinanda, nisikilize. So nimejiweka mimi kama lugha ya picture, lugha ya picture katika kinanda. Kwa hiyo ni Afrika dunia nzima bro, we are taking this music, Afrobeat, Afrofusion, Afro soul house, Afro wherever, we are taking it to the world because now the whole world is waiting for us to manifest.